Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ujumbe wetu, faida ya kutembea na Mungu. Ukitembea na Mungu, Mungu atakuonyesha mambo mazuri, atakuinua, atakulinda, atakubariki. Andika mahali, atakubariki. Ukitembea naye atakubariki. Blessings. You will receive blessings. Ukiruhusu na unishike mzuri, ni kuruhusu wewe mwenyewe kumkubali, maana unapomkubali Kristo, nataka niongee kuhusu wale wateule watumishi wa Mungu katika maandiko, wale waliachiwa kazi wapate kuifanya, maana hii ni kazi na iko na faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Haleluya! Hii kazi ya Mungu utakapojitoa iko na faida mingi katika maisha yako mpendwa. You will see, yani utaona na macho yako. Taka niongee kuhusu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Paulo. Paulo nilikuwa ninampenda zaidi kwa ajili ya kujitoa kwake na kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi. Sijui tutapata watu wapi wale watajitoa katika mioyo yao na kuamua kufanyia Mungu kazi. Kuamua kufanyia Mungu kazi ni kuamua kutembea na Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia kama yeye hakuwa ametembea na Mungu, Mungu angemuongezea siku. Wakati Isaia alipotumwa akaambiwa, enda mwambie Uzia, sasa ongea na familia yako, waambie siku zako zimeisha. Kama Hezekia hakuwa anatembea na Mungu, angeongezewa masiku. Faida ya kutembea na Mungu, wapendwa, kuna faida kubwa katika maisha yako. Huyo ni Hezekia, akaangalia matendo yake Mungu. Wakati Hezekia alipogeukia ukuta, akamwambia Bwana, kuna kazi mimi sitakufanyia. Bwana akaangalia matendo ya Hezekia, akaona kweli huyu mtu alikuwa ananifanyia kazi, na huyu mtu aliniruhusu tutembee pamoja. Wakristo, ukitaka kufaulu, ruhusu Roho wa Bwana mtembee pamoja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho itakapokuongoza mpendwa, hautajuta. Hakuna kujuta wakati Roho inapokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna faida ya kutembea na Mungu. Nataka nihubiri kuhusu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Paulo, pale Matendo ya Mitume 28 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 28. Hii ilikuwa ni safari kama safari hii tuko nayo ya kwenda mbinguni. Hiyo ilikuwa ni safari ya Paulo kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Alikuwa amesafiri mbali zaidi, naweza nikasema mbali, ili akapate kupelekea watu huyu ujumbe, kwa maana huyu ujumbe ni ujumbe wa dhamana na ni ujumbe uko na uwezo wa kufungua mtu na kubadilisha maisha yake. Bwana asifiwe. Mahali popote alipopita Kristo alibadilisha na huyo ujumbe. Wateule wa Mungu mahali walipita walibadilisha na huyo ujumbe, maana walikuwa wameongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Nami leo nataka nikuhubirie mtu aliyeongozwa na Roho na akapeleka ujumbe mahali, na huyo ujumbe ukakomboa watu wa Mungu. Haleluya! Huyo ujumbe ukabariki watu wa Mungu. Ni ujumbe wa dhamana zaidi. Nataka nisome kwa uwezo na nguvu za Roho. Tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi, hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Hapa tunaona ni Malta. Paulo anasema ya kwamba wenyeji walikuwa wazuri zaidi, kwa hivyo wenyeji walitii. Kama wangekuwa wazuri wangewadhuru, lakini neno nakwambia kwamba wenyeji walikuwa wazuri kwao, kumaanisha kwamba wale wenyeji waliwapokea, waliwakaribisha. Haleluya!
Unapokaribisha Roho, wapendwa, umekaribisha Mungu katika maisha yako. Kukawa na baridi, kilikuwa ni kisima kikafu, kwa maana anasema kisima hiki kilikuwa ni kisiwa kilikuwa ni kikafu sana. Wenyeji wakawakaribisha. Walipowakaribisha, neno linasema Paulo akaokota mzigo mdogo wa kuni, akawa anasitia motoni hapo hapo, kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiane, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, ataiwacha endelee kuishi. Lakini Paulo akakung'utia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikra zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Haleluya! Sikia habari njema, mtu anayekubali kuongozwa na Roho. Huyu ni Paulo. Alipofika mahali pale, kukawa na baridi mingi zaidi, kukawa na mzigo wa kuni, wakaasha moto. Walipoasha moto, akachukua kuni akaanza kuweka. Kumbe katika zile kuni kulikuwa na nyoka. Yule nyoka akashika mkono wake, hakujishika, maana hatujaona Paulo akijishika. Watu wa Mungu, ukiwa na Mungu usitishike, usitishwe na chochote, usisituke, kuwa na roho ya ushujaa. Tunamuona Paulo akawa na roho ya ushujaa, maana hakushtuliwa na chochote, maana kilichokuwa ndani mwake ni cha dhamana zaidi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tumepewa uwezo na nguvu ya kukanyanga nyoka na nzige bila kutudhuru, kwa maana kilicho ndani mwetu ni cha thamana zaidi. Haleluya! Hii ni nyoka akatambaa juu ya mkono wa Paulo, maana Paulo alikuwa na Mungu. God our protector. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakulinda, Mungu atakulinda katika njia zako utakapokaribisha Roho na kuambia Roho, nisaidie katika safari hii. Mpendwa, utaweza safari peke yako. Kuna faida kubwa ya kuambia Roho niongoze. Usikubali kuongozwa na mwili, kwa maana ukiongozwa na mwili utaangamia. Maandiko yanasema hivi, mimi Bwana ninachukia ule mwanadamu aliye rafiki wa dunia. Ukiwa rafiki ya dunia, wewe ni chukizo kwa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baba akatuambia kwamba nyinyi si wa dunia, lakini nimewateua katika ile dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipende mambo ya dunia. Ukipenda mambo ya dunia, mpendwa, hakuna mahali popote utaenda. Hawa ni akina Paulo, wakaongozwa na Roho, Roho ikawalinda, ikafika mahali wenyeji wakasema, kweli mtu huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani walitazamia ile nyoka inaweza kuwa imeniuma, hii nyoka imemuuma Paulo, wakitazamia waone ataanguka. Kumbe yule mtu alikuwa ameongozwa na Roho, na Roho ilikuwa imemlinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maadui watakutegea mitego, lakini itawanasa wao wenyewe, maana kilicho ndani mwako ni cha dhamana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna faida kubwa ya kukaa na Mungu, ya kutembea na Mungu, ya kuongozwa na Mungu. Kuna faida kubwa. Leo hii ukiondoka katika nyumba ya Bwana, sema: Roho wa Bwana, ninaomba ukapate kuniongoza katika njia zangu, ukanitangulie, na mpendo hautajuta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kitakushtua katika maisha yako. Wachana na mambo ya mwanadamu. Mwanadamu hakuna mahali atakupeleka, lakini Roho wa Bwana akona faida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho akona matunda mema zaidi. Roho iko na matunda mema. Roho atakuwezesha kufaulu katika maisha yako. Roho atakupeleka kiwango kingine. Roho itakutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Roho atakuangazia. Isaya namba 60 Toka uangaze, maana mwangaza umeshuka kwako. Mwangaza ni ishara ya Roho, mwangaza ni ishara ya Yesu Kristo. Ni wangapi wamesikia sauti ya Bwana kusema ya kwamba hakika huyu mwangaza umeshuka kwangu, huyu mwangaza utaniongoza? Tukuwe wajasiri kama kina Paulo, kama kina Daudi, maana waliamini ya kwamba hakika Roho atakaponiongoza vita hizi zote nitashinda. Huyo ni Daudi, akasimama akasema, Goliathi, wewe vita ulianza mapema, wewe ni jitu la mtu, lakini hizo vita unazozianzisha sipigani na wewe, unapigana na Bwana. Ujasiri wa kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari haitaki mtu mwenye anayumbayumba. Hii safari haitaki mtu mwenye anatazama nyuma kama mke wake Lutu. Hii safari inahitaji mtu anaye na uwezo wa kutazama msalaba, maana katika msalaba kuna ushindi mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama msalaba katika shida zako, pale ndipo kuna ushindi. Alisulubishwa katika msalaba. Waliomdhihaki wakamdhihaki Kristo, lakini wale waliomdhihaki wakawa pale kama ushuhuda ya kwamba alishinda kifo. Watakudhihaki, lakini utashinda katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuinukia, lakini kwa hii safari utashinda kwa kuongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya. Roho ni mwaminifu utakapompatia nafasi. Roho ni mwaminifu wewe mwenyewe utakapomkaribisha. Hawezi akakuja kama hujamkaribisha, na Roho hawezi akafanya kazi ndani mwako kama mpendo hujamkaribisha. Kunahitajika mtu akaribishe Roho wa Bwana. Utakapomkaribisha atakuja haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mgeni amekuja kwako, amebisha, anapobisha mlango wewe hujamfungulia, hawezi akaingia, maana ataingililia wapi? Wakati mgeni anaposema hodi, anangojea mtu aseme karibu. Ni kama Roho wa Bwana, Roho akibi